Nipende kuchukua nafasi hii adhimu kabisa kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media uweze kujipatia taarifa zote za kimichezo na burudani ukitutazama hapa mubashara kabisa. Lakini nikusihi uweze kumwalika ndugu jamaa na rafiki aliyepo karibu yako naye akaweze kujumuika nawe pamoja na mkaweze wote kutazama kinachojiri muda huu katika SESSAN Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo na burudani. Na kama utakuwa na ujumbe wowote unaweza ukaandika hapo na sisi hapa tukaupata moja kwa moja mubashara kabisa. Na bila kupoteza muda, nianze na taarifa ya kwanza. Fiston Mayele tutachukua tena msimu huu. Fiston Mayele tutachukua tena msimu huu. Mshambuliaji wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Young Africans Bwana Fiston Mayele amewaahidi makubwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo baada ya kuanza vizuri msimu wa mwaka 2022 2023. Young Africans ilianza kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Ilikuwa nyumbani uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha siku ya Jumanne Agosti 16. Mayele ambaye alifunga bao la kusawazisha kwenye mchezo huo amesema hatua ya kuanza vizuri katika uwanja wa ugenini ni njema kwa Young Africans na inaonyesha msimu huu utaendelea kuwa wa furaha kwao. Amesema kuanza vyema ugenini kwa kupata ushindi uliowapa alama 3 ni jambo kubwa, huku akiendelea kufunga. Hivyo anaona ni kama wanaendeleza pale walipoishia msimu uliopita. Kwa kumnukuu anasema, kupata alama 3 ugenini ni jambo zuri. Nimeanza kwa kufunga bao langu la kwanza msimu huu katika ligi. Sasa tunaendelea tulipoishia. Tunawahakikishia mashabiki mambo mazuri yanakuja zaidi ya walioyapata msimu uliopita, amesema mshambuliaji huyo kutoka DR Congo. Na mchezo wa mzunguko wa pili, Young Africans itaendelea kuwa ugenini uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kwa kucheza dhidi ya wenyeji Coastal Union kutoka Tanga. Na wawili hao kwa mara ya mwisho walikutana uwanjani hapo katika mchezo wa fainali ya Kombe Shirikisho Tanzania Bara ASFC na kuambulia matokeo ya sare ya 3-3 na kabla ya sheria ya matuta kuchukua mkondo wake na kuibeba Young Africans. Aziz Ki akabidhiwa jukumu maalum Young Africans. Hii ni taarifa nyingine inayosema Aziz Ki akabidhiwa jukumu maalum Young Africans. Ifahamike kuwa kiungo mshambuliaji kutoka Burkina Faso Bwana Stephane Aziz Ki amekabidhiwa jukumu maalum la kupiga mipira iliyokufa kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kina kazi kubwa ya kutetea ubingwa msimu huu. Na kiungo huyo aliyesajiliwa Jangwani majuma matatu yaliyopita ameonekana akifanya kazi hiyo katika michezo yote aliyocheza, hali ambayo imeibua maswali kwa wadau wengi waliofuatilia Young Africans ikicheza kuanzia tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi. Na chanzo cha habari kutoka ndani ya Young Africans kimeeleza kuwa kiungo huyo aliyetamba na ASEC Mimosas ya Ivory Coast kabla ya kutua klabuni hapo amekabidhiwa jukumu hilo maalum kabisa na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Nabi. Amesema tangu aliposajiliwa Aziz Ki na alipoonekana ana uwezo mkubwa wa kutimiza jukumu la kupiga mipira iliyokufa akiwa mazoezini, ndipo alikuwa chanzo cha kupewa kazi hiyo. Kwa kumnukuu anasema, Aziz Ki ndiyo mchezaji aliyeteuliwa kupiga mipira yote ya kona na faulo zitakazotokea katika michezo yetu. Kama yeye atakuwa sehemu ya kikosi. Na kwa kuendelea kumnukuu anasema, kama ikitokea amepigwa mchezaji mwingine labda iwe kwa dharura, lakini huyo ndiye mchezaji aliyependekezwa kupiga mipira hiyo, kimesema chanzo cha kuaminika ndani ya Young Africans. Hata hivyo, alipoulizwa kocha Nabi baada ya mchezo wa juzi Jumanne dhidi ya Polisi Tanzania jijini Arusha, alisema mchezaji huyo ana uwezo wa kipekee na kutimiza jukumu la kupiga mipira hiyo. Alisema haimaanishi kama Aziz Ki ndiyo bora kuliko wengine, lakini umakini wake wa kutimiza jukumu hilo alilokabidhiwa ndiyo kulimsukuma kumpendekeza kiungo huyo. Kwa kuendelea kunukuu anasema, wachezaji wangu wote wana uwezo wa kupiga mipira hiyo, lakini Aziz Ki ndiye aliyeteuliwa kutokana na uwezo wake wa kupiga vizuri zaidi, amesema kocha Nabi.
Tangu aliposajiliwa klabuni hapo, Bwana Aziz Ki ameshacheza michezo miwili ya ushindani dhidi ya Simba Sport Club, nikinamaanisha Ngao ya Jamii, na juzi alicheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania, huku kwa mara ya kwanza akionekana machoni mwa mashabiki wa Young Africans wakati wa mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa Uganda Vipers Sport Club, dhidi ya mabingwa wa Uganda Vipers Sport Club. Naam, mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media, hayo ndiyo ambayo tumeweza kukupatia kwa siku hii ya leo, au tumeweza kukuandalia kwa siku hii ya leo. Yako mengi ambayo tumekuandalia kwa ajili yako. Nikusihi tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo na burudani. Mwalike ndugu jamaa na rafiki akiwa karibu yako, naye akaweze kuburudika kwa kupata taarifa hizi. Mimi ni Neimo Official.